Tenzi 67 ubeti wa kwanza na mwisho, tupate tafakari fupi ya neno itakayoongozwa na Baba Vicar General Canon Jerome Napela. Bwana uliye waita watakatifu wako, wawe mitume wachunga walishe neno lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama.
Tutaendelea kuwaombea ili muweze kutoka katika janga hili. Lakini kipekee niendelee kuishukuru tena serikali ya Uganda kwa namna ilivyosaidia hadi ndugu zetu wamefika hapa siku hii ya leo. Kwa hakika kama Watanzania na wana Afrika Mashariki tumethibitisha kuwa na umoja hata kwenye matukio kama haya ya majonzi. Asante sana Mheshimiwa Rais Museveni pamoja na wananchi wa Uganda kwa msaada huo kwa familia ya Mheshimiwa Teu, lakini pia tunaamini ni msaada kwa wananchi wa Tanzania.
Mungu anapanga uzaliwe wapi halafu ukafe wapi. Lakini je, ilikuwa lazima Mungu afanye jambo hili katikati ya sherehe kubwa kama ile? Namshukuru sana waziri wa kule Uganda na kwetu hapa. Walivyosema ninyi vijana mnaoana, na bahati nzuri niwaoneni jana kwenye hiyo mitandao yenu na nimewaona pale mko. Jambo hili liwatengenezee ndoa yenye furaha na yenye amani na yenye kumtazama sana Mungu.
Kuwahudumia tangu walivyopata ajali kule Kampala, kuhakikisha miili inahifadhiwa vizuri Kampala, kuhakikisha kwamba wale ambao kati ya 19 wale ambao 6 walipata majeraha wanaendelea kupata matibabu hadi sasa hivi. Tunasema asanteni sana wanajeshi. Tunasema asanteni sana madaktari kwa kazi nzuri mnaendelea kufanya. Kama familia tunaendelea kufarijika kwa yote haya ambayo yanaendelea kufanyika. Tunasema asanteni sana. Pia kama familia tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi wenzetu kutoka kule Uganda, kwani pamoja na familia na watu wote wa Uganda, akiwemo Profesa Ibingira ambaye ni mzazi mwenzetu wa Uganda, kwa upendo mkubwa aliotuonyesha tangu ajali ilivyotokea, kwani akiwa kama profesa wa binadamu, daktari, ameshughulika kwa nguvu zake zote pamoja na kushirikiana na jeshi la Uganda na watu na ubalozi wa Uganda na Tanzania kuhakikisha kwamba wale majeruhi wanapata msaada na wameweza kufika hapa. Tunaomba kwa kweli kama familia tunawashukuru sana na tunasema asanteni sana.